Whatever Film Production.
Kiukweli naona hii dunia imenigeukia juu chini. Yaani ni chumba kimoja na misukule mpaka siku nitakapokufa. Naona huu ndio mwanzo wangu wa kuishi maisha ya kifungo. Sina tofauti na mfungwa aliyefungwa kifungo cha maisha.
Unajua mimi kuna kitu sikielewi chumbani kwangu.
Ina maana mimi na wewe tunaishi chumba kimoja, si ndio?
Kwenye hii nyumba tunaishi wawili tu, mimi na wewe.
Itakuwa ni nani mwenye tabia hiyo?
Kwa hiyo maswali yako, kuchanganyikiwa kwako, unahisi majibu yako utaenda kuyapata huko polisi unapokwenda?
Hata mimi sielewi, nazidi kuchanganyikiwa.
Kitendo cha kuamka asubuhi na kujikuta umebakwa hakika kimeivuruga akili yako kuliko kawaida, na kushauri rudi nyumbani kwako tu.
Una maana gani kusema hivyo sasa?
Uchawi ndio unaomfanya aonekane mzee kwa roho mbaya yake tu.
Kwa hiyo babangu ni mchawi kweli?
Siwezi kukuruhusu kuhama kwa sababu umeshajua siri za nyumba yangu. Na kwa taarifa yako, wanaokula chakula chako ni misukule yangu ambao unaishi nao chumba kimoja. Kuna nini?
Siwezi kuishi na misukule ndani, naogopa.
Unategemea unapoenda polisi kuambia kuwa umebakwa, watakuelewaje?
Mara nyingi uoga unakufanya wewe ubadilishe msimamo wa fikra zako.
Utaambiwa kuwa umebakwa na misukule au utaambiwa kuwa umebakwa na baba mwenye nyumba yako?
Wewe endelea kujiuliza hivyo hivyo, ila ipo siku utabadilika.
Huu uoga na wewe pia unao.
Usisubutu kumwambia Tina chochote.
Atakuua.
Mimi nilikuwa ninakukumbusha tu, maana sisi binadamu tuna tabia ya kujisahau. Usijisahau.
Kumbe vipi?
Nenda kamwambie yule paka mweusi mwenzio yule akome kufuatilia mambo yangu, la sivyo nitampeleka nilipompeleka dada yake.
Hivi inawezekanaje tu ghafla uamue tu kubadilisha mazingira? Kuna mazingira mazuri zaidi ya yale unaoishi.
Ina maana ufahamu kama baba mwenye nyumba wako ni mchawi?
Nitakuua kama utoniambia ukweli. Niambie huyo mtu yuko wapi.
Kwa taarifa yako, mimi nimeshakufa siku nyingi ndani ya nyumba yako.
Unatisha kivipi?
Mimi ninalala bure, ninakula bure, nikitaka kupanda gari ninapanda bure.
We.
Mimi nina pesa zaidi ya benki.
Wewe.
Kwa nini umeenda kanisani?
Kuna tatizo gani mimi kumwabudu Mungu wangu?
Kuanzia leo hii hakuna tena kwenda kanisani. Ukitaka kuabudu utaniabudu mimi.